Naam, uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani. Rais wa Marekani Donald Trump amemkaribisha kwa mikono binafsi mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kwenye uwanja wa ndege wa Joint Base Elmendorf Richardson huko Anchorage, Alaska. Kituo hiki cha kijeshi cha Marekani kitakuwa mwenyeji wa mkutano wa ngazi ya juu kabisa wa viongozi hao wawili. Trump aliwasili kwa ndege ya Air Force One muda mfupi kabla ya mwenzake wa Urusi Vladimir Putin. Ubao mkubwa wenye maandishi ya Alaska 2025 uliwekwa mwishoni mwa zulia jekundu huku ndege nne za kivita za Marekani zikisimama pande zote mbili za zulia hilo. Mazungumzo ya awali yatahusisha tu marais na wasaidizi wao huku ujumbe kamili ukijiunga baadaye. Trump na Putin pia watashirikiana katika mkutano wa pamoja na wanahabari baada ya mazungumzo hayo. Kulingana na msemaji wa ikulu ya Urusi ya Kremlin, Dmitry Peskov, mkutano huo unaweza kudumu kati ya muda wa masaa 6 au 7. Ingawa mgogoro wa Ukraine unatarajiwa kuwa mada kuu ya mazungumzo, lakini ajenda ya mkutano itajumuisha mambo mengi zaidi, kwa mujibu wa Moscow. Mada nyingine zitakazojadiliwa na marais hao ni pamoja na uhusiano wa pande mbili kati ya Urusi na Marekani, uwezekano wa miradi ya kiuchumi ya pamoja na masuala mengine ya kikanda na kimataifa, alisema Peskov. Mbali na Putin, ujumbe wa Urusi unajumuisha waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov, waziri wa ulinzi Andrei Belousov, waziri wa fedha Anton Siluanov, mshauri wa Kremlin Yuri Ushakov na mwakilishi maalum wa uchumi wa rais Kirill Dmitriev ambaye amekuwa muhimili katika mchakato wa kusuluhisha mgogoro wa Ukraine. Ujumbe wa Marekani unajumuisha waziri wa mambo ya nje Marco Rubio, mkurugenzi wa CIA John Ratcliffe, mjumbe maalum wa Ukraine na Mashariki ya Kati Steve Witkoff, waziri wa hazina Scott Bessent na waziri wa biashara Howard Lutnick, kwa mujibu wa msemaji wa ikulu ya White House Karoline Leavitt. Waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth pia atahudhuria mkutano huo kwa ajili ya kikao cha upanuzi wa majadiliano ya pande mbili na chakula cha mchana, imeeleza ikulu hiyo ya White House. Hii ni ziara ya nne ya Rais Vladimir Putin huko Marekani na ya kwanza katika kipindi cha karibu muongo mmoja. Mara ya mwisho rais huyo wa Urusi kuwa Marekani ilikuwa mnamo mwaka wa 2015 alipohudhuria mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa jijini New York na kufanya mazungumzo na rais wa wakati huo Barack Obama. Tutazidi basi kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kitajiri katika mazungumzo hayo kati ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubofya neno subscribe, na tutaendelea basi kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kitakuwa kinajiri sehemu mbalimbali kote duniani.